Jamani Watanzania wenzangu, mimi sijalala kabisa usiku wa leo, sijalala na vitu vingi kichwani kwangu vinaniuma. Kitu cha kwanza kinachoniuma, hatua ambayo imefikia Tanzania yangu. Tanzania yangu imefika kwenye hatua ambayo kiongozi anatuona sisi kama mbwa, kengele, kuku, sijui anatuchukulia vipi, hatusikilizi, hatujali, hajali chochote kuhusu sisi. Alafu kuna kunguru amekaa huko anasema Oktoba tunatiki. Alokuambia nataka tiki yako nani? Ya nini? Washajitikia, washajitengenezea ugali wao. Imefika hatua Tanzania hii hapa ya kwetu, wananchi wana kero zao, wanalia, lakini kiongozi anasimama aongelei kero ya wananchi, anaongelea kuwachamba watu ambao wanapaza sauti kwa ajili ya wananchi, anaongelea kuvitisho. Imefika hatua ambayo jeshi la polisi baada ya kutulinda sisi na kututuliza kwa ustaarabu linatupa vitisho. Tumefika hatua ambayo sisi tunapigwa kama mbwa. Tumefika hatua ambayo mnaenda kanisani, kanisani limefungwa, mnadai haki yenu, mnakung'utwa. Mmefika hatua ambayo mnaenda mahakamani kusikiza kesi ya kiongozi wenu au mtu ambaye mnampenda, mnakung'utwa. Mmefika hatua ambayo hamna cha kumfanya mtu yoyote, ila wao wana cha kuwafanya, lakini nyinyi hamna cha kuwafanya. Tumefika hatua ambayo kusafiri baadhi ya viongozi wa vyama pinzani kama Chadema wanazuiliwa. Tumefika hatua ambayo sisi ni kunguru kuanzia wananchi, hatuna maana. Huu ni uongozi, ni utawala wa ovyo hujaitokea duniani. Yaani umefika hatua ambao ni kweli chura kiziwi hasikii chochote. Imefika hatua ambayo mkuu wa mkoa anasimama anaambia hivyo viara vyenu unaweza kuwarudishia, hamna mtakachokifanya hivi na hivi. Tumefika hatua ambayo hatuna kiongozi wa kusoma na sisi. Tumefika hatua ambayo tuna bunge la ovyo halijaitokea duniani. Bunge likisimama ni kupiga makofi na kusifia mapenzi na kusifia vitu vya ajabu na kutaka plate number. Tumefika hatua ambayo hatuna kiongozi hata mmoja wa kusimama na sisi. Tumefika hatua ambayo nchi imeuzwa bado kuuzwa sisi ambao tuna madeni makato tunaokatwa sisi maskini pumbukalanga hatuna mia mbovu. Ni mbaya sana. Alafu kuna mbwa bado amekazana kusema tunatiki. Oktoba tunatoka. Nina kila sababu ya kutoka. Tumefika hatua ambayo watu tunatekwa, tunauliwa kama kuku. Umefika hatua ambayo mtu anataja aliyomteka na hafanyi chochote. Tumefika hatua ambayo ni mbaya. Mioyo inauma baba.
So ladies and gentlemen, mimi leo sitakuwa mwingi wa maneno sana na sitaangazia kitu chochote ambacho huyu mwanadada wetu hapa ameweza kukiangazia leo, kwa sababu tayari ameongea ya kutosha, na sitaki kujua kama ameongea sahihi ama hajaongea sahihi, ameongea matusi ama hajaongea matusi, ameongea kitu ambacho kinaendelea nchini hapa ama ameongelea kitu ambacho ni cha kujisifia, kwa sababu yeye ni mpenzi ama ni mpenzi wa chama cha Chadema.
Sijalala hapa, nikimaliza kuposti video nitaacha nitafanya usingizi. Nimefikiria mengi.
Nimekuja tu kukusomea vile ambavyo wananchi wetu nyumbani wanavyosema, ni kipi ambacho wanakisema baada ya kwamba huyu mwanadada ameweza kujitokeza na kusema kwamba Tanzania mwaka huu imefikia mahali pabaya, ama kampeni za Tanzania ama uongozi wa Tanzania pale ambapo ulipo ama unapoendelea umefika mahali ambapo ni pabaya, ambapo mwananchi yeyote yule ambaye anapinga serikali ya Samia Suluhu Hassan basi yumo hatarini yeye asipate ile ambayo ni haki yake ya kidemokrasia ndani ya Tanzania, ama ili asipate ile ambayo ni haki yake yeye ya kuishi ndani ya Tanzania. Je, vipi ambavyo wananchi wamesema nini? Na kuona binti yangu kwa sasa umepata nafuu, sura imechangamka. Miss Tanzania, Mungu akulinde maishani mwako mwote, maadui wako washindwe milele kabisa. Yaani ni kupigwa kama ng'ombe, tumekuwa wajinga sana wa Tanzania. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania unasemaje? Mimi naona nikuambie Alshababu waje nchini wahakikishe nchi inaongozeka mpaka okay, ameongea matusi hapa, atasema no reform no election. Wewe naye huna muda mrefu, tutakuzika futi 6 chini tu. Aha. Aha. Hongera sana kwa kujitokeza kupaza sauti. No reform no election. Njoo ni ku okay, ameongea matusi hapa. Umeongea point dada yangu. Mjinga wewe, huyu amemtusi kama anamuonyesha kwamba ulichokiongea haujaongea sahihi. 29 October Gen Z TZ, tuna jambo letu, mtulinde askari. Atawekea mataa, wasema ukweli ubarikiwe. Tunatiki tarehe 29, tunatiki mama. Mpenzi wa huyu dada alaumiwe, hamsugui vizuri, ndio maana hapati usingizi. Okay, samahanini sana hapo, nimejipata nimeongea kitu ambacho sikutarajia kukiongea, lakini kwa sababu nimekisoma it is what it is. Usikute huyu dada matusi. Dada, bado nakupenda, sina uhakika kama utakuwepo kesho. Rest in peace dada yangu, lazima tunakupoteza tu jamani, kwa maneno uliyoyaongea. Hapatikiwi mtu hapa tarehe 29. Unataka nini mpaka uone unajaliwa? Yani anaulizwa kwamba wewe dada unataka kitu gani kifanywe kwa maisha yako ndio uone ya kwamba wewe unajaliwa na Rais Suluhu Hassan Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Rudi kwenu wewe, tuachie Tanzania yetu. Nchini kwetu kuna amani gani? Kazi kuchafua nchi za watu, hamtaweza. Oktoba tunatiki na nani aliye. So this is the comment that I was looking for. Yani hino ndio comment ama hino ndio opinion ambayo nilikuwa naitaka sana, kwa sababu imefika time sasa nchi zetu hizi za hapa East Africa ya kwamba mtu yoyote ambaye atakuja kwenye mtandao na kujaribu kukashifu nchi ama kujaribu kukashifu ule uongozi ambao uko madarakani, instead watu wengine waangalie ni maneno gani ambayo ameongea. Je, ile lugha ambayo ameitumia pale ni lugha ambayo ni ya mapenzi ama ni lugha ya matusi, na ni kipi alichokiongelelea? Ameongelea kitu sahihi ama ameongelea utopolo? Instead hiyo ndio kitu ambacho tunafaa tufikirie. Mtu anaanza kuangalia huyu aliongea ametoka wapi. Kama ametoka nchini Morocco, kama ametoka nchini Uganda, basi tunaanza kumwambia tuachie nchi yetu, sisi tunajali nchi yetu. So huyu mwanadada ameongea vizuri, na nafikiri ni mwanadada hapa nyumbani tu, mwanadada ambaye ni Mtanzania kihalisia. Lakini sasa ukiangalia kama huyu amemwambia kwamba yeye sio Mtanzania, ndio maana anaongea haya. So does it mean ya kwamba ndani ya Tanzania 100% inamsifia Rais Suluhu Hassan Samia? Nadhani la hasha. Wapo ambao wanamkashifu na wapo ambao wanampenda na wapo ambao wanataka aendelee na kuwa kiongozi na wapo ambao pale pale bado vile vile wanataka Rais Suluhu Hassan Samia aweze kushushwa ili kiongozi mwingine apandishwe aketie kile kiti. Kwa hiyo okay, matusi okay, matusi ni kweli kabisa dada yangu, kwani babako alikupa kila kitu, mbona hulalamiki babako? Nimesikiliza kwa umakini pia nikaanza kusoma comments za watu. Jamani, kama Watanzania ndo tuna akili zisizoamka ama tuna kinyesi kichwani kiasi hatuoni manyanyaso tunayopigwa na viongozi, yani tunaunga mkono upuuzi. I say, hii nchi ina watu wamechelewa kuamka, yani kuku na wata okay, kwenye ubongo basi bora kuku. Yeah, okay, sitaki kuingilia sana kwa sababu unaona kambe kama imetumika lugha ambayo sio sahihi, lugha ambayo sio rafiki vizuri. Samia atawapa nini kodi zikipanda? Tutawajibika sote. Tukutane Road 29, mambo yasiwe mengi mtandaoni. Dada wasema kweli kabisa, maua yako dada upewe, bora yako umejitambua mapema. Nini kunguru? Okay. Na watu kila day na watu kila siku wanatekwa mtaani, alafu kuna mjinga anasema tunatiki Oktoba. Aha. Okay, matusi. Ukiona nimekwama ujue ni matusi ambayo yameandikwa hapa na siko tayari kuyasoma matusi hayo. Kweli dada, alafu eti unanunua magoli, watu wanateseka kitaani. Tutajua 29, ngoja ifike jamani. Tusaidieni nauli tufike dari hiyo tarehe 27 ili 29 kiwake hapo Dar es Salaam. Direct tax, indirect tax inaweza kurudisha kodi zetu. Michele, mandazi, unga, usafiri, askari, nguo, tuzo, tozo, kwanyi kutoa pesa kwenye CCM inaumiza sana I say. Huu ndio wakati sahihi kwa kupambania nchi yetu. Wataelewa, ngoja tuingoje balabala hiyo tarehe 29 kitaumana. So unaona watu wengi sana wanamsifia huyu dada, bado vile vile watu kadhaa pia wanamtusi huyu dada. Na hapa kwa KG Chipande tumesema ya kwamba hatuko hapa kwa minajili ya matusi, lakini tuko hapa kwa minajili ya kuangazia mpango mzima ule ambao unaendelea, ambapo tunaelekea ile siku ambayo ni siku kuu sana ndani ya nchi ya Tanzania kwetu nyumbani hapa, ili mradi tuweze kupiga kura kwa amani na tuweze kuchagua yule ambaye ni kiongozi ambaye atakuwa kiongozi pendwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Wapo baadhi ya wananchi ambao wamemsifia sana Suluhu Hassan Samia Aendelee kuongoza nchi ya Tanzania. Na bado vile vile pia kuna kiasi kikubwa cha wananchi nchini hapa ambao wanakashifu uongozi mzima wa Suluhu Hassan Samia na kusema kwamba uko na dosari kubwa sana, ambapo hata kampeni zake ambazo anaendelea hivi majuzi na sasa mpaka leo hajakwama kabisa mahali na kuanza kuongelelea mpango mzima ule ambao ni kama utekwaji ambao unaendelea ndani ya nchi ya Tanzania, ule ambao ni udhalilishaji wa polisi kwa mwananchi ndani ya Tanzania, vile ambavyo yule ambaye ni kiongozi wa upinzani ambaye ako na mapenzi makubwa na Watanzania bado yuko ndani mpaka sasa, asijulikane ni lini ataweza kutoka nje ili azungumze na Watanzania, afikishe ajenda zake ili apate ule uungwaji mkono wa Watanzania ili akuwe rais pia yeye. So unaona vitu vingi sana watu wanaongelelea, na bado vile vile pia vitu baadhi ambavyo watu wamevikashifu yule ambaye ni rais hajaviongelelea jukwaani wakati wa kutafuta uungwaji mkono. Mimi nasema kwa ujinga wetu, acha tuliwe tu sote tarehe 29. Mbona mmejificha? Mjitokeze tuandamane sote kwa pamoja barabarani. Inatukumbusha kwenda 29, hiyo mitano tena mama tumpe lazima, kwenda mitano tena lazima. Dada yetu sema tu, maana tunanyanyaswa sana zaidi hapa nchini. Uko sahihi dada, tunatamani uwe haupo nje ya Tanzania ili tuungane tarehe 29. So unaona, nafikiri huyu mwanadada yuko Tanzania kwa sababu watu wengi ambao wanapenda kuambia watu waende kwa maandamano, wengi wao huwa hawako pale nchini. Kama nchi ya Kenya kule tumeweza kuona kwamba the mobilizers, wale ambao wana mobilize wengi wao kumobilize watu kwenye mitandao ili watoke kwenye maandamano, wengi wao huwa hawako pale nchini. Lakini nimeona kwamba Watanzania wameingiza ama wameweka ule ujasiri wa kumobilize watu wengi waweze kuandamana ile siku ambayo itakuwa siku ya uchaguzi. Nafikiri this is going to be a new trend because whatever we know from our neighbors there, they do demonstrate the day before ama after election, the day before election ama the day after election. It's where ama the day of announcing election. Ndio jirani zetu tumezoea ya kwamba wanaandamana, yani siku kabla ya uchaguzi ama siku baada ya uchaguzi ama siku baada ya kutangaza ama ile siku yenyewe ambayo uchaguzi ule unatangazwa na kuidhinishwa yule ambaye ameshinda uchaguzi. Ndio wenzetu wamezoea kufanya maandamano ya nchi nzima, lakini Tanzania tumeenda tofauti, ambapo tumesema kwamba tunaenda maandamano siku ya uchaguzi. Umeongea maneno mazito sana. Wanaokupinga ni walemavu wa akili ambao wala hawajui maisha yao ya kesho yatakuwaje. Yaani wapo tu wanasubiria kufa hapa hapa nyumbani. Bora wewe unaangalia kesho yako na kesho ya wengine nchini. Big up dada yangu. Nyinyi hakuna kitu hapo. Gari limeuzwa na dereva wake amechukua gari. Ni kweli dada, unatuona kama mbwa koko. Aha. Anayetaka tiki ni sisi. Sasa tuna tiki wanasifi. So kuna maneno mengi sana ambayo yameongezewa hapa, na mimi nimesema sitaki kuwa mtu wa kuongeza maneno kwenye swala zima hili, lakini kwa sababu limetufikia kwa KG Chipande, tumesema tuliongelelee ili kila mtu aweze kulitizama kwa mtizamo wake ule ambao atajisikia autizame, alafu mwisho wa siku atuwekee comment yake ama atuwekee maoni yake kwenye comment section hapo, pasi kutumia matusi, yani aweke comment yake akielezea maana yake na akielezea kipi ambacho kimemfanya yeye mpaka aweke ile comment yake. Je, anasifia huyu dada ama anakashifu huyu dada? Je, anaonelea watu waandamane siku ya tarehe 29 ama watu wapige kura bila kuandamana? Na nikumbushe tu watu kusema kwamba kuandamana haimaanishi ni fujo. Mtu akisema tunaandamana haimaanishi ya kwamba ni fujo. Kuandamana ni ile kuja kwa pamoja na kuelezea nia yenu nyote kwa pamoja na kuelezea yale ambayo mnataka mfanyiwe nyote kwa pamoja. So kuandamana sio ati ni kufanya fujo. Hiyo nataka ieleweke. So it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching guys. Till next time.